Naona amekuchelewesha sana leo.
Hapana, nilikuwa nafanya usafi. Si unajua toka turudi msibani sijatulia nyumbani.
Okay. Umepishana na Ray. Alikuwa anakuulizia. Na salio ukasema hana.
Jamani, si ungempa hata simu yako?
Oh. Asa nampaje simu wakati hajaniomba?
Sijui hata alikuwa na shida gani. Kicheko hicho vipi?
Hivi unahisi atakuwa na shida gani nyingine zaidi ya Tony? Glory, uko serious kabisa na unabariki mahusiano yao.
Ubaya uko wapi hapo?
Unajua lakini kama mimi nampenda tena toka shuleni.
Wewe ulimpenda Rajabu na si Tony.
Glory,
Nadanganya. Mwisho juzi tu, licha ya kukuacha tena kwa kejeli, lakini ukimkumbuka chozi linakutoka. Hayo ndiyo mapenzi rafiki yangu. Huku kwa Tony ni tamaa tu. Acha tamaa.
leo ndo naamini kweli mchawi ndugu. Wewe ulitakiwa kuwa upande wangu mimi.
Kama hili wewe unahisi ni tatizo, basi amini chanzo ni wewe, na sitakaa upande wako abadan.
Sawa mtu mwema.
Umekuja na zile line, maana tuna kazi kubwa sana leo.
Zile pale.
Habari zenu.
Salama.
Naona shughuli za usafi zinaendelea. Binafsi napenda sana hivyo mlivyo, ila kuna kitu hakipo sawa.
Kitu gani?
Vita inazidi kuwa kubwa sana baina ya hizi familia mbili, hivyo zinahitajika juhudi za haraka sana ili kunusuru haya mazonge yanayokuja kwa kasi sana.
Shemeji, mimi nitapambana kuhakikisha kuwa mwathiriki na haya mazonge ambayo chanzo chake ni mimi.
Hii vita haihitaji nguvu bali akili. Na kumbukeni, ndugu wote wawili wamezama kwenye tundu moja. Hii ni hatari sana.
Ila Zakia sijui ana nini jamani. Anataka kunyang'anya Ibra yangu. Mbaya zaidi anatumia mpaka nguvu za kichawi. Mimi hata sijui nifanyeje. Shemeji, naomba unisaidie twende mbali mimi na Ibra yangu.
Hiyo sio njia sahihi kabisa. Acha mimi nifanye mpango, tulete kabisa posa kwenu.
Kweli shemeji?
Mbona unacheka peke yako?
Basi tu nina furaha.
We,
Ndiyo, yaani dada, sasa hivi amani ipo ya kutosha sana kwenye moyo wangu.
kwa sababu umepata unachostahili, sio?
Simuliwa tu, ila we acha.
Safi. Ndio uwe makini sasa usimpoteze.
We, nitakufa jitu. Sio kwa mapenzi yale. Anajua sana tongoma. Halafu hana pupa.
Kwa hiyo slow but sure.
Na ubavu upo. Hapa nachezea kwa kweli.
Kwa hiyo umeshampa yani.
Mimi nataka stori za kukawizana basi.
Umetisha mwanangu. Umekumbuka kinga lakini? Chungu chanzo chake ni raha. Kuwa makini.
Mbona kama unanitisha?
Nje ya mikazo kuna mustakabali wa maisha. Vipi? Tunakula nini leo usiku?
Kweli usimjaji mtu kwa muonekano wake. Hivi wewe kuruhusu hili litokee kweli?
Vipi?
Kwa hiyo wewe ulikuja nyumbani kwangu kunipima imani kuhusu Zakia, si ndio?
Mimi nafikiri kuna jambo halipo sawa. Hebu punguza hizo hasira zako ili tuweze kuzungumza na kupata mwafaka mzuri.
Ungelitaka hilo, ungenifuata kwanza. Kwa hiyo kila ulichokifanya unaona ni sawa tu. Na hapo roho yako mwenzetu kwatu.
Hilo swala halipo hivyo. Yaani lipo tofauti kabisa.
Nisikilize wewe. Ongea na mdogo wako.
Mfikishie salamu zangu, mwambie akae mbali na mdogo wangu tu. Yule ni mchumba wa mtu, tayari ni mke wa mtu, na posa imeshatolewa. Onyo nakupa, akae mbali, tutakuja kuonana wabaya.
Sawa. Kamwambie Zakia anamtaka Ibra na anaenda sana kwa waganga ili kuwatenganisha yeye na Tunu. Sasa hizo dawa kama zikimzuru mdogo wangu Ibra, mimi sitokubali.
Wewe unajaribu kusema nini hapo?
Kauliza wadogo zako, jibu wanalo.
Nenda huko jikuta gentleman.
Wewe dhahiri umeanza kutangaza vita na mimi, sio? Unajiona mwenyewe umekuwa kiasi kwamba unanitunishia misuli. Sasa sikia, jiandae kupambana na mimi. Mimi ni adui yako namba moja na unanijua vizuri.
Kupigana na adui unayemjua ni rahisi mno. Kwa hiyo hata unitishi.
Alafu kaa kimya, usinijibu wewe.
Usinitishe mfuasi wa Lucifer, mpiganaji halisi utenda na sio kubwabwaja babwaja.
Hiyo jeuri yako siku si nyingi itakuponza.
Kama mpenzi ninaye na naye ninavyotaka, alafu ananipenda mno, na usichokijua hivi karibuni posa ndani ya nyumba. Upo kijukuu cha Lucifer, bado hujasema. Naomba uniandalie beseni kwa ajili yangu na mwanangu. Upo damu kubwa.
Hapo ulipo nanuka shombo. Nani atakayevumilia harufu ya mama na mtoto?
Tamu ya papa ni chumvi. Kama una di mbili huwezi kunielewa.
Umeamua kunitusi, sio?
Vita ndogo tu inakutia kitete. Vipi nikikuamulia?
Pole. Sikujua kama unapitia changamoto ngumu kiasi hichi.
Lakini changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Ila una maumivu.
Hakuna shujaa anaweza kuitwa shujaa bila kupitia maumivu.
Vipi? Nishapata faraja yako?
Ameshapata, na wewe unajua kama yuko na Lei.
Upe moyo wako nafasi ya kufanya machaguo yaliyokuwa sahihi, maana hatima ya love iko mikononi mwako.
Umenikumbusha mbali sana. Hivi bado unawasiliana na Rajabu?
Mapenzi upofu. Mwisho juzi tu katoka kulia.
Mwache aliye, kama ni sehemu ya kutafuta amani ya moyo wake.
Amani, faraja naiona, ila nashindwa kuimiliki.
Ndio.
Ubaya ubwela.
Kivipi?
Kipindi kile tulikuwa watu wanne, wanawake wawili, wanaume wawili. Ilikuwa raha sana. Unakumbuka Monila? Wewe na Rajabu mlikuwa smart sana, ila wewe ulikuwa gentleman.
Kweli kupanga kuchagua. Lakini Rajabu alifanya makosa makubwa sana. Anyway, tuache apite kwa sababu ndio ya dunia. Na tuiache dunia izunguke kama inavyozunguka kila siku katika mwili wake.
Moyo wangu unaniuma sana,
Tuache kupeana mizigo isiyokuwa na sababu za msingi. Tony, swala lotokea familia yako inatuhusu sote. Hivyo basi, kama marafiki tulioishi kwa upendo toka utotoni, kila kiatu cha mwenzetu tunapaswa kukivaa kwa pamoja, haijalishi kinakubana au kinakupwaya.
Kabisa.
Tunatakiwa kuacha hisia zetu zisitutawale kwenye masuala ya msingi.
kama wewe ulivyoziacha hisia zako zikutese kwa mtu ulimpenda. Tony, acha tulipambanie hili baba, na imani litapita.
Nakuamini.
Hii aingia akilini kabisa, aingia akilini.
Yaani wewe Zakia unajua mdogo wako anafanya upuuzi, badala ya kumsihi ndio kwanza wewe mwenyewe unaenda kufanya shirki. Hivi kweli? Haya, mdogo wako akipata matatizo wewe unafaidika na nini? Faida gani unaipata? Hem, niambie, ungepata faida ipi wewe? Alafu kila siku nakuuliza kuhusu Toni. Toni anakutaka, unaingilia hapa, unatokea hapa, unazungukia huku, unatokea nyuma. Wewe una shida gani? Hivi nyinyi mna shida gani? Mmejua kunidhalilisha. Yaani nyinyi mmenivua nguo dada yenu. Haya, na yule mtoto wa juzi tu katoka kuacha maziwa kwa mama yake, hata kiu akijamuisha yule. Ananuka maziwa. Unajidhalilisha nini wewe kwa yule mtoto? Unataka nini? Kipi unakosa hapa? Mtoto kama yule unaenda kujidhalilisha? Nyi vipi? Usichana wenu mnautumiaje? Nawashangaa, mnajua. Na kuanzia leo sitaki kusikia habari za Toni humu ndani wala Ibra. Mtanichukia, nawaambia. Si mnataka muone rangi yangu? Mtanichukia. Sitaki kusikia huo upuuzi kabisa ndani ya nyumba hii. Na wewe kaa utulie, mwanaume wa hadhi yako anakuja kukuoa. Usinichanganyie habari. Jifanye umevurugwa, afu mimi nitakuonyesha. Kama mimi vyeti vyangu nilishaviunguza moto. Niangalie hivyo hivyo, utaolewa na mwanaume unaifanana naye.
Hivi ni kwa nini upendi mimi niwe na Tony?
Kwa sababu humpendi.
Wewe sio wa kunifanyia mimi hivyo hata mara moja, Glory. Unajua kila kitu changu. Kweli leo naruhusu Lei achukue nafasi kirahisi hivi? Sijapenda.
Shida ya bado naishi kwenye kivuli cha Rajabu. Na unajua kabisa mimi siwezi kuona Tony anaishi na mtu mwenye ukakasi hata siku moja.
Kama nafasi ni wewe ndio uliyepoteza kwa Tony. Na ninajua fika kuwa anakuuma sana. Ndio maana huishi kuniwekea vikwazo.
Kumbe unajua kuwa nilimpenda na ninampenda. Sasa ndio rafiki gani wa kutaka kila kizuri kiwe chako?
Glory,
Tusipoambizana ukweli wenyewe nafikiri atatuambia. Shida na tamaa sana rafiki yangu. Hivi unafikiri mimi ningeruhusu tamaa yangu ungempata Rajabu?
yaishi. Naomba yaishi, maana naona tunaelekea kubaya.
Hivyo yani, kuna wakati sio kila unachokitaka ni lazima ukipate. Tujifunze kujali na hisia za wengine.
Sawa. Nimekuelewa.
Utajua wewe. Mimi mwenyewe Tony namtaka, ila najua nafasi nipoteza mwenyewe kwa uzembe wangu. Halafu wewe kama rafiki badala ya kunifariji unamtaka. Hii ikoje? Watu bwana, ubinafsi tu.
Dawa unayoitaka inahitaji sadaka kubwa sana.
Niko tayari.
Anahitajika kondoo dume mweusi.
Sawa. Pia nataka Tunu apate ugonjwa wa ajabu na usiotibika.
Swala dogo sana hilo, ila ujue inahitajika roho ya ujasiri na kifua. Usije ukasema kwa mtu yoyote yule.
Nimeamua yeyote atakayeingia kwenye hisia zangu kwa namna yoyote ile, adhabu yake ni kifo.